Furahi dei tulivu, mtazamaji, karibu sana utazame vichwa mbalimbali vya magazeti ya michezo vimeandika nini. Mimi ni Teddy Tino, nipo na Kasim Morris ambako tuna magazeti mawili kunako siku hii ya leo, Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani pamoja na Champion Ijumaa michezo na burudani. Karibu sana Morris, habari ya asubuhi, uko vizuri?
Eh bwana, ni safi, niko vizuri. Labda nikuibie tu siri, ni mwezi wangu wa kuzaliwa.
Ehe. Hongera sana. Maji yatahusika.
Maji tena?
E, maji yatahusika, maji lazima yahusike.
Ah, sio kweli, mimi nasubiria tu zawadi.
Sawa bwana, tukianza kutazama nadhani tuanze na gazeti la Champion tujue, utujuze ni kitu gani ambacho kimeandikwa katika habari kubwa katika gazeti hilo siku hii ya leo.
Habari kubwa kwenye gazeti la Champion hii leo. Unakumbuka kwamba usajili umefungwa jana. Sasa kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Gamondi anasema yeye ameshusha nondo tano Yanga,
Nondo tano Yanga
ameshusha nondo tano Yanga, lakini anasema kwamba amemwondoa Skudu Makudubela yule, lakini amewaonya wale nyota wake ambao wameitwa timu ya taifa, Taifa Stars.
ndio wakina Pacome ambao tunawaona.
Sasa amewaonya kitu gani? Wewe pitia tu gazeti lako la Champion ili ujue kitu gani ambacho kimeonywa na Profesa Gamondi.
Ujue. Ndiyo. Ehe, habari nyingine
Ya, lakini habari nyingine ni kwamba Robertinho aingia kwenye anga za Gamondi.
kulikoni?
Ameingiaje kwenye anga za Gamondi?
Sawa bwana.
Lakini kisa Faisali Julio mkingia kifua kocha wa Stars.
Mmeona watu wengi wanauliza kwa nini Faisal hajajumuishwa kwenye kikosi. Hata jana tulikuwa tunazungumza na Amri Kiemba, Amri Kiemba naye pia amemkingia kifua Adel Amrouche akisema kwamba ni mwalimu mwenyewe, kipindi ambacho alikuwa hacheze, mwalimu alimuita kwa ajili ya kumwangalia kile kiwango bado kipo, na pengine sasa hivi anacheza, mwalimu hajaridhishwa naye. Yote hayo mawili yanawezekana.
Lakini mpira si mchezo wa wazi bwana, unaonekana na kila alichokifanya Faisal kinaonekana.
Mpira mchezo wa wazi unaonekana. Ndio. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo mwalimu anaenda na plani kutokana na game anayoifuata, aingiaje, aingie na wachezaji gani.
Ndio.
Kwa hiyo tumwache mwalimu, yeye ndo anajua kila kitu ambacho anakifikiria kuelekea kwenye mchezo huo. Tuishie kwanza kwenye hizi habari mbili, tukimbilie huko Mwanaspoti.
Mwanaspoti habari kubwa pale imeandika Mbrazil akomaa na winga, ASEC wajifungia kwa dakika 30, tizi la noga kambini kuwatesti wazenje. Huyu Aubin Kramo amerejea kutoka kwenye majeraha na naona mwalimu sasa hivi amemkokomalia, anataka arudishe kile kiwango chake kwa sababu tokea amekuja Simba bado hatujamuona ule Kramo ambao tulimtarajia, kwa sababu aliingia kukutana na majeraha. Habari nyingine hapa ni Yanga yeyote anakutungua. Mastaa wafunguka, Pacome bado kabisa. Yaani pale utamkaba Musonda anakufunga Jobu. Unamkaba Pacome anakufunga yao.
Bwana wananchi wanazidi tu kunenepa
Hatari kweli kweli. Ndiyo, lakini pia JKT Queens ilistahili ndo CECAFA, tunafahamu hao ndo mabingwa wapya wa CECAFA, wameshinda baada ya kuitoa CBE na kwa penalti 5-4.
kabisa.
Mchezo ulipigwa hapo juzi na moja kwa moja wanakwenda kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake.
Na mimi sina shaka nao, sina shaka nao JKT. Ukiangalia kiwango alichokionyesha kuanzia kwenye ligi mpaka kutafuta ile tiketi ya kwenda kushiriki sasa klabu bingwa barani Afrika. Ukanda wetu wa CECAFA wao ndo mabingwa, japokuwa ndio wameshinda kwa penati, lakini ndo mabingwa.
Ndo mabingwa. Sawa.
Tafanyaje sasa
Imefichuka katiba ya kuhamisha mabadiliko ya Simba. Huu mchakato wa mabadiliko ya Simba huu, mtihani. Mara unasikia upande wa klabu ndo unakwamisha, mara si mwekezaji anataka kususa, mara si imekuaje bwana?
bana?
Mambo mazito.
Mambo ni mengi.
Bares ajipa siku 26 mashujaa.
Baresi.
Ajipa siku 26 mashujaa. Pengine ni hizi siku ambazo timu zinakwenda mapumziko kwa ajili ya kupisha kalenda ya timu ya taifa huko ambako wanakwenda kucheza mchezo wa kufuzu AFCON. Greenwood ngoma bado ngumu. Hatari kweli kweli bana. Huyu kama ana mkosi hivi.
Oho.
Hadi Uarabuni wanamkataa. Nikimalizia habari nyingine hapa, EPL Ijumaa ni Luton na West Ham United majira ya saa 4 usiku ndio mchezo ambao utakwenda kushuhudia wa ligi kuu ya England. Tugeuze huku nyuma, Mwanaspoti wameandika nini?
Kabla ya kugeuza huko nyuma, kuna habari hapa inasema Max apania Na amesema kwamba mtafurahi sana Yanga hii. Lakini pia kuna habari inasema kwamba kigogo Simba Yanga pigeni tu kelele, sisi tunavuta makombe.
Sawa sawa.
Tugeukie upande wa nyuma, habari kubwa ni wa Saudi Arabia wakomana Mohamed Salah. Kivumbi huko.
Hatari, watu wanataka Salah mwenyewe anaonekana anataka kuondoka.
Wanakwambia wanaliva wenyewe wanakuambia hauzwi mtu na dirisha limeshafungwa.
Na lafungwa leo. Linafungwa leo.
Leo eh?
Lafungwa leo usiku.
Kumbe lililofungwa ni hapa kwetu.
Lafungwa ni hapa kwetu, la England lafungwa leo usiku.
Au siku moja tunaachana eh?
Ndio.
Monaco ya mng'oa striker Arsenal. Striker gani huyo? Wewe pitia tu champion.
Kabisa.
Lakini kuna habari nyingine, Ansu Fati bado kidogo tu Brighton.
Kwa mkopo kutokea Barcelona.
Mkopo tena?
Yeah, kwa mkopo kutokea Barcelona.
Bwana watajua wenyewe. Man City Nunes mambo safi.
Hatari kweli kweli,
Hawa mbona wanataka wanatufanyaje hawa tena?
Huyo ndo Pep Guardiola.
Huyu mzee upara hebu atuache kwanza. Anataka tunyang'anye huyu.
Si ndo mambo ya Pep. Anamleta mchezaji ambaye yeye amumdhania akifika pale anakuwa hatari.
Unajua shida ya Man City wakisema mfano Salah inabidi tumnyooshe mikono juu. Unajua hiyo imeenda. Hawarudishagi miguu nyuma.
Tumalizie championi.
Bana, habari ya kumalizia hapa kuna mechi za weekend hii ambazo zitapigwa kuanzia Septemba 2 kesho. Kuna mechi kibao ambazo zitapigwa, lakini bonge la mechi ni Chelsea dhidi ya Nottingham Forest.
Chelsea na Nottingham
Forest, lakini Man City wao dhidi ya Fulham. Lakini nikwambie kwamba hizi mechi zote zitapigwa kuanzia saa 8 mchana na mechi ambayo itapigwa muda ambao umeenda sana ni saa 1:30.
Saa 1:30.
Kwa hiyo mpaka kufikia saa 3:03 pale kila mmoja analala na maumivu yake.
Analala na maumivu yake na furaha yake. Umemaliza huko?
Sina la ziada kwenye champion.
Katika upande wa Mwanaspoti bwana, huko habari kubwa ni moja tu, siku ya hukumu, nikimaanisha kwamba saa zinakaribia sana, zinakimbia na muda wa hukumu nao unakaribia. Leo ndo dirisha la usajili pale England linafungwa.
Sasa nani ni nani? Nani anaenda wapi?
Kuna picha naziona hapa, tusubiri tuone. Kuna deal la Amrabat. Sijui. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Ni kushukuru sana we mtazamaji ambao ulikuwa nasi tokea mwanzo mpaka mwisho. Tunafikia tamati wakati huu ambako tumekujuza vile vichwa vya mbalimbali vya magazeti ya michezo kunako siku hii ya leo. Jina langu ni Teddy Tino, nilikuwa na Kasim Morris. Tunakupenda sana, tukutakie siku njema.